Ulivyosema umechelewa kidogo, lakini kuna muda niliongea maumivu ambayo nimepitia, lakini naweza nikaongezea hapo hapo na mengine atanisaidia sister hapa. Kweli mimi nimeishi nao wale watu, ilifika kipindi mpaka nampigia president wa timu nionane naye, alikuwa hapokei simu, na sometime ananiambia njoo nyumbani kwangu, na anafika hadi nyumbani kwake, na sometime yuko ndani, lakini getini pale anaambia walinzi waambie sipo nyumbani, nimetoka. Na wale walinzi wawili, mmoja ni rafiki yangu, alikuwa ananiambia bana president yuko ndani, sema akasema hahitaji kuonana na mtu yoyote. Kwa hiyo ni maumivu ambayo nilikuwa napitia, watu wengi walikuwa wajui kama wanavyosema. Na kingine, yule jamaa, yule president ni mtu ambaye wenyewe kule wanatumia neno mafia Waarabu, yule sio mtu mzuri kiukweli. Na haya maumivu sio ya kwangu mimi, washashtaki wachezaji wengi wa Kiafrika wameondoka pale, na wengine wamesamea hadi hela. Na kuna wachezaji pia wa Kiarabu pale pale wenyewe wameshindwa kumshinda yule jamaa, wanamhofia ni kwa sababu ni wako nyumbani, wanashindwa kumshtaki.
Yaani mwanasiasa
Ila mimi namshukuru Mungu, watu niliokuwa nao na mpaka nilipofikia hapa ni nguvu zao, lakini pia ni funzo kama wanavyosema, ni funzo kwa wao pia Waarabu, kwa sababu habari tayari wanazo.
walitegemea utosha.
Walitegemea wao mimi sitoshinda, lakini nimemshinda. Kwa sasa hivi namjua, nawajua Waarabu sasa hivi halali. Yaani namjua kabisa sasa hivi halali, anahangaika, anajua afanye kitu gani, kama anavyosema sister, sijui watatulipa taratibu au vipi. Sisi hatutaki kulipa taratibu, wale tunaitaka cash. Kwa sababu Watanzania sisi rangi nyeusi tuna njaa, umeona, na tunaonewa.
Sio tunajaa wastaarabu wa Tanzania, wastaarabu sana
Umeona? Sasa mwisho wa siku unajua mpira ni nguvu, ni unaenda nguvu zinapungua. Simon yule atakayokuwa anakimbia, mwisho wa siku utakuwa sikimbii, naomba mpira mguuni, watu watanisema. Sasa hivi Simon hana kitu, sina kitu. Okay, kipindi ambacho nina nguvu nimefaidika nini? Kwa hiyo maumivu niliyopitia ni ya kwangu, lakini sio ya kwangu mimi. Kuna wachezaji wengine kama anavyosema kaka, inawezekana hawasemi hadharani maumivu wanaopitia, hawana power ya kuita press kama hivi, kuongea, wanaona nikisema nitaonekana ya, lakini mimi naongea kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Nipo hapa na present wachezaji wenzangu. Sio hii kesi, kesi tumeshaimaliza, lakini mimi hapa na present wachezaji wenzangu ambao wana ndoto za kuwa kama mimi. Nchi za Kiarabu kikweli zina usumbufu, lakini nimejifunza, nimeshapata elimu kutoka Morocco, lakini hata nikitokea kwenda sehemu nyingine yoyote, basi tayari najua pa kuanzia na pa kuishia. Lakini maumivu ninayopata kaka, nimepata maumivu makubwa sana. Yaani yule mtu nilikuwa namwambia hata afe, Mungu atanisamehe tu. Yaani maombi yangu nilikuwa nataka afe.
kwa mazito. Basi mimi nigusie in general, mpira ni sport ngumu sana. Kesi tulizokuwa nazo sio tu nchi za Kiarabu. Kesi ya Ibue haikuwa nchi za Kiarabu, ilikuwa wazungu. Kama mnajua, FIFA ina kashfa nyingi, ina mambo mengi, na mpira kama unavyojua, serikali hairuhusiwi kuingilia my football issues, na ikiingilia inafungiwa. Sasa hapa labda ni viongozi wetu wa Kiafrika, mimi ninavyosema, hii initiative ya kuweza kujaribu kubadilisha mentality itahitaji kabisa labda uongozi wa nchi za Kiafrika kusema kwamba tunahitaji kuingilia. Unajua Ulaya kuna vitu vinawabana sana, ni kesi moja moja, lakini Afrika haya mambo yako very common na nchi za Kiarabu, na inafikia hatua kwa sababu serikali haiwezi kuingilia corruption, mambo mengi yanapotokea, serikali ikisema iingie tunafungiwa. Sasa tatizo linakuja, mimi kwenye hii issue ya kusema Waarabu, kesi ya Wilfried Bony ilikuwa timu ya Saudi Arabia, lakini sipendi sana kuingia kusema kwamba labda Waarabu tu ama wazungu ama nini. It's in general. Hapa Tanzania pia ipo sana, hata tunaona hata waandishi wengine, mimi naona hata hapa Tanzania watu kama nilisikia Shafi Dauda kafungiwa. Yaani watu wa mpira hawapendi kuguswa, dunia nzima hawapendi kuguswa, hawataki kukosolewa, wanataka kufanya wanavyotaka. Kwa hiyo this thing happens, na nchi za Kiarabu inatokea zaidi kwa ule ubaguzi na vitu kama hivyo, lakini in general sisi experience tunapata, tuna kesi za kila pahali, japo za Warabuni zinakuwa nyingi, lakini wingi wake unakuja wenyewe wachezaji. Mimi nadhani ni elimu, wachezaji wanatakiwa wafundishwe. Simon nilivyokutana naye, agent wake alikuwa hajui kama yeye ndiyo bosi, alikuwa anamuona kama vile agent wake ndiyo bosi wake. Mimi namwambia yule ni kama houseboy wako, Unaweza kumfukuza kazi, unatakiwa umpangie, usimuogope agent. Kwa hiyo wachezaji wengi huku Tanzania watambue kwamba agent ni anakula kwa sababu yake, na atambue kwamba agent sio kila kitu. Unaweza kuvunja mkataba nao kama hafanyi yale mlokubaliana. So Simon, mimi naweza kusema it's more kutokujua, lack of education. Unaona, hata hao kina Eboue, kumbuka, lazima mjue mpira, wachezaji wengi wa mpira wametoka kwenye hali sana ya chini ya maisha, na wengi wanakuwa hawajasoma. Eboue alikuwa anauza tumbaku, alikuwa hana wazazi. Kwa hiyo kumbuka kwamba Eboue anauza tumbaku, tenga zima akiuza, anasema alikuwa ananiambia alikuwa anapata dola 6. Anakuja mtu agent kutoka nje, anakuja anamwambia anakupeleka utapata milioni 50. Do you understand? Unadhania atafikiria hata dakika moja anasaini kitu gani? Anasaini tu anaenda. Ndio yale yanakuja kutokea. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kikubwa hapa katika nchi yetu ni kuwafundisha vijana mpira, system ikoje, agent ni nani, anatakiwa kufanyia nini, mkataba ukoje. Na hii inaingia sasa kwenye TFF, waweze kuratibu ma agent. Sio tu mtu anatoka South Africa na kuja tu hapa anachukua. Je, wamejisajili, wanajulikana, ili hata mchezaji ajue mimi nimetafuta na fulani, iwe list. Leo FA wa agent wote ambao wako registered FA, ukiingia kwenye website ya FA ukaingia agents, utawaona majina yao na namba zao. Je, hapa Tanzania tunayo? Mimi sijui kama ipo. Je, ipo ambapo agent anajulikana, wachezaji wanaweza wakaenda kucheki, iwe some sort of system iwepo pale. Sa ili ujue kabisa nime agent huyu ni yuko mzuri au hayuko mbaya, ama akija agent anayetoka Ulaya au anatoka South Africa anachukua mchezaji wetu, haya matatizo yamemtokea, tunamsaidiaje? Vitengo, yani vitu viko vingi. Na another thing, Ulaya tuna PFA, sijui kama hapa ipo, ni Professional Footballers Association ambayo inawasaidia wachezaji katika nyendo zote, iko affiliated na FA. Na mnaona nadhani PFA winner mwaka huu ni Mohamed Salah. Mkiangalia pia, sijui kama pia Tanzania ipo, kwa sababu nilimuuliza Simon, unaweza kukimbilia mna PFA kwa sababu Tanzania, London, mchezaji anapopata shida hata ubaguzi wa rangi unakimbilia PFA. PFA wana nguvu, wanaingilia na unasaidiwa. Unaona? Kwa hiyo hapa Tanzania sijui kama ipo, ili mchezaji anapopata changamoto awe na sehemu ya kukimbilia na kukimbilia TFF. Je, kuna hiyo department ambayo wachezaji wanaweza kwenda? Mimi sijui, unajua siko karibu sana na TFF. Najaribu kusaidia hawa vijana waweze wawe na sehemu, wawe na kitu cha kufanya, kwa sababu hata wazazi wao wengi hawajui chochote. Unajua, nakutana na hizo sana. Kwa labda sasa leo tusaidie. Mpira unasaidia sana. Mnamuona Sadio Mane amejenga kwao, anasaidia wanafunzi, anasaidia hospitali. Mamadou Sakho amejenga hospitali ya disable. Unaona, amejenga hospitali kabisa, center kubwa. Unapomsaidia Simon, unaposaidia vijana, humsaidii yeye tu, unasaidia nyuma yake, na anarudi kijijini kwake ama maeneo yake, anasaidia. Serikali inafaidika kwamba kuna sehemu moja tulikuwa tujenge hospitali, lakini Simon kajitolea kaijenga hospitali Simon Msuva. Sasa tuwajengee mazingira ambayo yaweze kuwasaidia ili na wao wakitoka taifa linufaike kupitia michango yao kama Senegal linavyonufaika na Sadio Mane na Mamadou Sakho. Tunalijibu.
Yaani labda Watanzania walikuwa hawajaelewa, labda niliweke wazi. Issue iko hivi. Elis ni blaza, ni mtu ambaye tunawasiliana kwa muda mrefu. Hatujaanza kuwasiliana leo, na kabla hata ya kesi yangu, kama mnakumbuka vizuri, kuna picha inasambaa, nilikuwa niko mimi, Elis na kuna kijana mmoja mchezaji mwenzangu wa Wydad anaitwa Komala. Kama mnaikumbuka hiyo picha. Tulikaa sehemu hivi tulikuwa tunakula usiku. Kwa hiyo yeye alivyokuja kule Morocco, kabla ya kuja Morocco tulikuwa tunawasiliana na vitu vingi vilivyokuwepo kule, mimi ndio nilikuwa na tunasaidiana. Yaani yeye ndio alikuwa kama mimi mwenyeji wake. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushirikiano mkubwa na vitu vyote vilikuwa vinaendelea Morocco, mimi nilikuwa namwambia. Yeye alikuwa na mishe zake, Alikuwa na mipango yake, alikuja kule, lakini pia nakumbuka kulikuwa kuna kitu kama mashindano ya Champions League alikuja pia kuangalia. Lakini nilikuwa nikimgusia tu kuhusu kesi yangu ilivyo, na alikuwa ananishauri vitu vingi. Sio kwamba yeye amenisaidia kushinda kesi, no. Yeye alikuwa ananishauri kitu gani cha kufanya, niingie wapi, nitokee wapi ili kesi yangu iweze kuisha kwa haraka, kwa sababu ukiangalia kesi yangu ime take time, tumekaa miezi 7 na yeye alitarajia kesi yangu itakaa miezi 2 au 3. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa karibu kunishauri nifanye nini, nitafute watu wa aina gani ili kesi yangu iweze kwenda vizuri. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye ameweza kuisimamia kesi yangu kuisha. Yaani kusema kuisha na maana tunamuingiza kwenye timu hii kwamba yeye pia anahusika. No, yeye anahusika lakini anahusika kwa ushauri tu na mawazo.
Mawazo.
Ndio iko hivyo.
Kumbe maswali yapo.
Hii nitaijibu, inaweza ikaonekana sijui mtavyoichukulia, lakini Waswahili wanasema kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Kama nilivyowaambia, kesi ya Msuva mimi nilikuwa sijui. Mtu alionitafuta ni Yannick Bolasie. Sisi hatutafutaji mchezaji yoyote. Watu naona kutokana na kazi tuliofanya tunatembea kwa reference. Kwa hiyo wachezaji list ni ndefu wanaosimamiwa na Liz Ellen na Levida, kutokea Anthony Joshua kwenye upande wa boxing, Wilfried Zaha, Emmanuel Eboué, Didier Drogba, yani list hii yote ya wachezaji wakubwa ambao Premier League. So mara nyingi ni reference. Kilichotokea tu ni bahati ile Simon kuongea na Bolasie, Bolasie akarudi kwangu. Na sisi hatubagui, wote tuna we have this, tuna msimamo mmoja kwenye kusaidia, hatubagui, tuna hofu sana ya Mungu. Kwa hiyo yoyote, mimi leo akinipigia mchezaji kama nilivyoambia, Mwanahamisi alinitafuta, alinitumia voice note kwenye simu yangu, naitwa Mwanahamisi, ni timu ya taifa, naomba msaada wako. Nikaongea naye, hata mkija kuongea naye, kwa mimi sibagui na yoyote, hata awe daraja la pili, daraja la tatu, hata hawa upcoming, kwa sababu mimi mwenyewe ni kwa sababu tu sina Instagram account na sipendi kuwa kwenye social media, nasaidia watu kivyangu, na wachezaji wako kwenye hizi vijiji, ikipitaga huko Handeni, huko sijui Miono, kuna timu ambazo naenda kutembelea kule London, wa kama kina Boni, mwisho wa msimu jezi zao, soksi zao, viatu vyao nabeba mimi naleta nawapelekea watu huko kuwasaidia. Kwa mtu yoyote akiwa na shida ambayo labda hata hapa mikataba yake haelewi, anaomba msaada, waga tunawasaidia. Kesi kama hizi kubwa za Wydad ndo kuna payment ambayo tunadili na wao na timu, na mara nyingi tunakuwa tunashinda, lakini hao wengine tunawasaidia bure.